Kwa jina naitwa Engineer Esther, ni mtaalamu wa umeme, ni consulting engineer ambaye nimesajili kampuni yangu katika mambo ya umeme na mambo mengine ya building services. Nimekuwa kwenye miundombinu ya umeme kwa muda wa miaka 16 sasa. Kwenye umeme kuna mabadiliko sana. Ikizingatiwa sasa hivi kipindi cha uchumi wa viwanda, kama rais wetu anavyotuhamasisha na jamii imehamasika sana. Umeme unasambaa sana vijijini na mijini. Lakini kuna mabadiliko ambayo hayajapewa kipaumbele. Kwa mfano, mabadiliko ya rangi za nyaya. Rangi za nyaya zimebadilika. Ngazi ya kidunia ni miaka 15 iliyopita, na maanisha ilikuwa ni mwaka 2004, ngazi zilibadilika kutoka nyekundu na nyeusi tulizozizoea na kuja kwenye brown na blue. Sasa basi, ngazi ya kitaifa, yani Tanzania Standards, ilibadilika mwaka 2012. Ina maana tuna miaka 15 kwa ngazi ya kidunia, tuna miaka 7 kwa ngazi ya kitaifa. Lakini basi haya mabadiliko hayajaanza kufundishwa ngazi ya chuo wala VETA na hata shule za misingi. Katika kipindi hiki cha uchumi wa viwanda kinaweza ikaleta ni mkanganyiko mkubwa, na tumekuwa tukiexperience matatizo makubwa sana ya miundombinu ya umeme. Lakini nimezunguka, nimeenda kwa mawaziri mbalimbali, nimewaambia hii tatizo kama hili, nimeandika kitabu cha Kiswahili kuelezea matatizo ambayo yanajitokeza, kwa sababu hiki kitabu nimekiita Elewa Misingi ya Umeme, Okoa Maisha, Nishati na Mali. Bila kuelewa misingi ya umeme, hata uchumi wa viwanda ambao tunahamasishwa nao hatutaweza kufanya kwa kiwango. Na wakati mwingine unaweza kukuta vitu vinaharibika, miundombinu. Kwa mfano kama tuchukulie kama Urafiki, kiwanda cha Urafiki, tumeleta mashine mpya kwenye miundombinu ya zamani bila kujua mabadiliko ya rangi za nyaya, kwamba waya upi uende na upi, tutakuwa tunarudi nyuma, kwa sababu tutegemee vitu vingi, hata mashine kuungua kabla hata hazijafanya kazi. Nimeshaenda sehemu mbalimbali, natamani hiki kilio changu, kuna wakati rais anawasikiliza watu wa tasnia mbalimbali. Juzi alikuwa anawasikiliza watu waliovumbua umeme kwenye maporomoko. Natamani siku moja wahandisi tusikilizwe. Kuna mambo sana kwenye umeme, kuna watu wanatumia umeme mwingi. Kuna wakati rais anauliza maswali ya kiufundi ambayo natamani ningesaidia hata kumjibia. Mtu anamwambia nalipa bili kubwa, ana kiwanda, inakuwaje? Mimi wakati mwingine nakuwa na majibu, lakini nitayajibia wapi? Haya mabadiliko ya rangi za nyaya kwenye mifumo ya umeme ni kitu ambacho ni kinaleta mkanganyiko mkubwa. Kwa hiyo basi, na sisi mainjinia mara nyingi tunakaa maofisini, hatuji huku kwenye mikusanyiko ya kijamii kwa sababu ya kupambana na kuelezea jamii, na naona serikali inaenda taratibu. Ni miaka 7 sasa nimejitolea kuja maeneo kama hapa Sabasaba, nakutana na jamii, na nimeshakutana na zaidi ya watu kama 100, lakini wote hawajui mabadiliko ya rangi za nyaya, na wao ndio watumiaji. Nyaya ziko sokoni, zimetoka kwenye TBS zikaingia sokoni kabla ya kuelimishwa. Kwa jamii kubwa nayokutana nayo, kuanzia mainjinia mpaka mtumiaji wa kawaida, wote hawana taarifa. Lini tutapata hii taarifa? Nimeshazunguka sana, nimeandikia taasisi za serikali nyingi barua, wakati mwingine napata majibu, wakati mwingine sijibiwi. Natamani nipate sauti ya serikali. Natamani rais atoe neno. Natamani nimuone, niongee naye. Je, hapa tunafanyaje? Na wakati mwingine bili kubwa za umeme, miundombinu ya umeme, umeme unasambazwa vijijini, wakati mwingine transformer inafungwa vifaa vingi kuliko hata uwezo wake. Watu wote wanashindwa kutumia umeme kwa sababu inaposhindwa mtu transformer ni ndogo kuliko vifaa vilivyofungwa. Vifaa vinazimika. Kwa hiyo umeme unakuta tumesambaza, tuna takwimu kubwa tu kwamba tumesambaza umeme, lakini watu hawawezi kuutumia. Kwenye umeme kuna matatizo makubwa sana. Ndio maana kidogo muda naopata nakuja hapa kuongea na jamii, lakini bado haitoshi. Natakiwa tufanye utafiti wa kutosha. Kuna miradi mingine ambayo ni ya serikali kabisa. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimejenga. Ikifika jioni taa zinazimika. Mimi ndo naandikiwa barua, nafanya vikao, lakini haiko ndani ya uwezo wangu. Umeme unakuja ni mdogo, na taasisi inayosambaza umeme imekiri kwamba umeme ni mdogo, lakini tunatokaje hapa? Kwenye umeme kuna vitu vingi ambavyo vina shida, ambavyo vinatakiwa vifanyiwe utafiti wa kina ili kusudi tuweke sawa, iendane na kauli mbiu ya mheshimiwa wetu Rais anayotuambia tuhamasishe kuhusu miundombinu sahihi ili tuendane na uchumi wa viwanda. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini watumiaji sio wote wanaojua Kiingereza. Kwa matokeo hayo basi, kuna watu tunawaita vishoka au mafundi wa kawaida. Alimaliza la saba akaenda VETA, akarudi mtaani. Hata kama amesajiliwa na EWURA, inawezekana lugha ikawa ni tatizo kwake. Ni kwa kulitambua hilo nimeandika kitabu cha Kiswahili cha umeme ambacho kinaweza kikawa cha kwanza kwa Tanzania. Kinaweza kikatumika pia kuwafundishia watu wa rika lote na kukitumia kwenye maeneo yao ya kazi. Hiki kitabu kina mambo mengi, kina vitu vingi kama mambo ya rangi za nyaya, mabadiliko yake kwa kina. Pia kuna vitu kama radi.
Radi zinapiga sana mikoani, Kigoma na wapi. Tunajua ni kwa nini hapa Dar tunakuwa tunanusurika sana na radi, lakini mikoani watu wanapigwa na radi. Na vitu kama hivyo havipewi kipaumbele sana mashuleni. Lakini vitu ambavyo vinaathiri jamii kwa njia moja au nyingine, ikiwemo mikoa ambayo iko pembezoni kama Iringa, Kagera, Geita, tunasikia mashule yanapigwa na radi, wanafunzi wanakufa 40 kwa wakati mmoja. Ni vitu vidogo tu ambavyo vingeweza vikaelezewa, vikafundishwa na tukajiweka mkakati wa kuokoa maisha ya watu na mali zao. Tumeona Mheshimiwa Rais anazindua miradi mbalimbali ya umeme ikiwemo mkubwa kabisa wa Stiegler's Gorge, na nasikitika kwamba miundombinu yetu haiko tayari kupokea huo umeme ambao unazalishwa mkubwa tu. Ni kama vile utengeneze chakula kizuri sehemu, daraja limekatika, huwezi kuwafikishia wananchi sehemu fulani ng'ambo ya mto ili waweze kula kile chakula kizuri. Matokeo yake utabaki nacho chakula chako, nafikiri utakitumia sijui kwa kazi gani. Sasa basi, nashauri serikali ingilie kati kwenye masuala ya mazima ya umeme ili kusudi umeme unaozalishwa ukute miundombinu iko tayari kupokea umeme ikichangiwa na transformer, na pia watumiaji wawe na miundombinu sahihi. Kuna wakati watu wengine wana viwanda lakini kiwanda amefanya nani? Unakuta ni fundi ambaye hajui kiwango. Ndio maana tuko hapa Sabasaba tunakutana na watu tofauti, kuanzia mtumiaji, fundi na mainjinia kuwaelezea viwango. Lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji utashi wa kisiasa ili viweze kubadilika. Kama hizi rangi za nyaya, hatuhitaji kurudi shule tena. Ni kukubali tu kwamba Tanzania Standard imebadilisha, na kwenye vikao taasisi kama 10 za serikali zimewakilishwa, lakini wote kuanzia vyuo vikuu wote walikuwepo kwenye mikutano, lakini wote hakuna aliyebadilisha kwenye vitabu, isipokuwa kwenye viwanda tu wameanza kutengeneza kabla ya elimu haijaingia kwenye vichwa vya watu.